Mwenyekiti wa mtaa huo amethibitisha kutokea kwa wizi huo, ambapo amewashukuru wananchi wema kwa kumkamata na kumpeleka sehemu husika alipoiba jeneza hilo.
Kuna wizi umetokea katika mtaa wangu, maeneo ya mtaa wa Machinjioni. Machinjioni huku kuna baba mmoja ameiba jeneza la kubebea maiti ya watoto ambalo ameliiba katika nyumba ambayo amepanga. Ameliiba na kuondoka nalo kwa ajili ya kufanya biashara. Na kwa huyu baba ameiba hilo jeneza na lengo lake lilikuwa ni kwenda kuuza. Lakini watu wema wamemkamata na kuweza kumrudisha katika eneo la tukio ambalo ni eneo ambalo analoishi yeye mwenyewe na ndipo alipoiba hapo hapo. Kwa maelezo ya mama mwenye mji anadai kwamba huyu baba amepanga hapa ndani ya miezi 6 yupo eneo hili. Na vitu vinaendelea kupotea, vitu vingi katika eneo hili.
Bwana Kevin Stala ambaye ni katibu msaidizi wa kigango anasimulia namna alivyofika nyumbani kwa mwenyekiti wa kigango hicho ambako ndiko wanahifadhia majeneza hayo na kugundua upotevu huo.
Nilikuja kumsalimia mwalimu wangu hapa, ikiwa ni desturi za kila siku. Baada ya kuja hapa nikakuta jeneza moja alipo, na ikiwa mimi ni kiongozi kama katibu wa kigango, nikaweza kumuuliza mwalimu, nikasema mwalimu atakuwa ameiba jeneza moja. Akasema sijafahamu, mbona kidogo. Akanifuata mhasibu mstaafu akanambia, ikiwa ndio katibu wa kigango unaitwa huku, jeneza ambalo lilikuwa limepotea limepatikana, na aliyeiba inasadikika ni yule mlinzi aliyekuwa akiishi katika nyumba ya hapa ya mwenyekiti. Kwa hiyo kidogo na mimi nilipokuja hapa kweli nikakuta watu washamzingira, bahati nzuri nikakuta wameshamuingiza wapi? Wameshamuingiza ndani.
Baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo wamelaani vikali kitendo hicho.
Nimetokea nyumbani kwenda sokoni kuhemea, nikakutana na mzee mmoja akiwa na jeneza. Baada ya kumhoji, jeneza unapeleka wapi? Akasema mzee, unahitaji ni biashara? Nikamwambia yeye biashara nahitaji. Nikasema nahitaji. Unauza shilingi ngapi? Akaniambia shilingi 8,000. Nikasema shilingi 8,000? Mbona ni jeneza ina msalaba hili? Kwa nini unauza shilingi 8,000? Kwa nini unauza hili jeneza? Basi mbele yangu nilikuwa nimekutana na uongozi nikawa nimemkabidhi huyu mwizi, wakawa wamerudi na ile jeneza.
Huyu mwizi naona amezoea sana kuiba. Angekuwa ni sio mdhaifu, sio mzoefu wa kuiba, sangaiba leo. Lakini kwa kuwa ni mzoefu, amezoea kuiba. Na hiki chombo ndio kinatubebea sisi wote Mungu anapokupendelea kwenda kwake. Leo hii amekiona yeye ni chombo cha kwenda kufanya biashara.
Ili imekuwa mara ya pili sisi hapa tunaibiwa ili jeneza. Kwa hiyo tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpata huyu mwizi, kwa kuwa alikuwa ameiba ili jeneza la mtoto na raia ambao walikuwa wanajua kabisa hili ni jeneza la Kikristo kule tunafanyia kuzikia. Kwa ndio akawa amelitambua hilo. Kwa ndio maana akawa ameshamsimamisha huko njiani kwa kujua kwamba huku kitendo kimeshatokea tayari cha uhalifu.
Kutoka Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.